Watoto katika kaunti ya Kisumu inaripotiwa kuongezeka kwa kasi, hali inayozua wasiwasi miongoni mwa wadau wa haki za binadamu. Shirika la kukabili unyanyasaji dhidi ya wanawake COVAW limeeleza kuwa bado kuna mapengo katika sheria na mikataba inayolenga kuwalinda watoto, jambo linalochangia kuendelea kwa madhila hayo. Katika kongamano lililofanyika katika ukumbi wa Mama Grace Onyango jijini Kisumu, maafisa Billy Otieno kutoka COVAW, Esther Elizabeth Okello kutoka taasisi ya masuala ya ukanda wa Ziwa ALREP pamoja na Mary Were kutoka idara ya jinsia katika serikali kuu wameitaka jamii na wadau kuongeza juhudi za kukomesha dhulma hizo.
We all know that domestic workers are facing a lot of violence in their homes or in the centers where they work. So as we talk about physical violence, that even include sexual violence, we are also talking about digital or technologically facilitated violence, which we are in a collaboration with all the other departments in how we can fight.
Na tunasema kuna pengo kwa sababu tunapata ya kwamba sana sana watu hawa wanafanya kazi kwa niseme informal, kazi yao ni informal, na pia ndio maana hawana mikataba rasmi ya kufanya kazi. So tunafanya kazi sana sana kwa ukaribu na Ministry of Labor ili serikali iweze kuridhia mikataba ya ILO 189 na pia ILO 190, ambayo pia inaongea sana kuhusu haki za wale malezi ya watoto.
So we are trying to identify, or rather to create policies, or looking forward to policies that are created, that these spaces can be accredited so that we have regulatory frameworks that can guard or guide on how implementation can be done. If this is not done, then sometimes we keep having a back and forth processes of not ensuring now who takes charge where and how.